Salaam.
Bodi ya mikopo ya elimu ya juu imeanza kuwachukulia hatua za kisheria waajiri wa wahitimu wa elimu hiyo waliosoma kwa mikopo ya serikali ambao hawajarejesha mikopo yao kwa wakati. Hatua hiyo imekuja kutokana na malalamiko ya wanafunzi wengi kukosa mikopo kutokana na uhaba wa fedha unaoikabili bodi kwa sababu ya kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaohitaji mikopo wakati fedha nyingi zikiwa bado mikononi mwa wahitimu wa elimu ya juu. Taarifa kamili na Grace Mfuko.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo George Nyatega kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa kutunuku vyeti kwa watendaji wa sekta ya elimu waliofanikisha uwepo wa bodi hiyo tangu kuanzishwa kwake miaka 10 iliyopita.
Waajiri ambao tumewapelekea ombi na kwamba watuletee orodha ya waajiriwa wao ambao ni graduates na hawatoi kushirikiana. Tumepeleka majina yao, tumewapeleka mahakamani pale Kisutu na hatua za kisheria zinaendelea. Na kwa watu mmoja mmoja sijapata mtu ambaye anakatia wanalipa. Tatizo liko upande wa waajiri tu, yeah.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi anayemaliza muda wake Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa anasema tangu kuanzishwa kwa bodi hiyo imekuwa na mafanikio makubwa yakiwepo ya kutoa mikopo kwa kuzingatia vigezo.
Inalenga kuboresha huduma ya utoaji mikopo kwa wanafunzi wa Tanzania. Baki pale pale baada ya sera, baada ya sheria kupitishwa, nyamaza kimya tu, tutaendelea kuangalia mapungufu yaliyokuwemo ili kuweza kuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa wanafunzi wa Tanzania ndani ya utaratibu wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, basi inakuwa ni huduma bora zaidi. Lakini pia serikali imekuwa ikiboresha vigezo vya utoaji mikopo kwa kuzingatia mahitaji ya kitaifa ya rasilimali watu. Hivi sasa mikopo